Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, tunaendelea katika hoja ya pili katika hoja za wale wanaosema sifa za dhati za Allah subhanahu wa ta'ala ziko juu ya dhati yake. Anasema Shekhe Athani, hoja ya pili walioitoa, annahu law kana mafhumu kaunihi aliman hayyan qadiran nafsa dhatihi lam yufid hamluha ala dhatihi, ni kwamba ingekuwa zinavyofahamika sifa hizi tatu, Allah ni mwenye elimu, ni mwenye uwezo, ana uhai, zinavyofahamika sifa hizi ingekuwa ni sawa sawa na inavyofahamika dhati yake, yaani kwamba ingekuwa tukimsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah ana elimu, ingekuwa ni sawa na kusema Allah ni Allah. Allah anaona, ni sawa na kusema Allah ni Allah. Tukisema Allah anasikia, ni sawa sawa na kusema Allah ni Allah. Allah ana uwezo, ni sawa sawa na kusema Allah ni Allah. Allah yuko hai, ni sawa sawa na kusema Allah ni Allah. Basi ingekuwa haina maana kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa hizi. Wa kana qauluna ala tariqi al-ikhbari allahi alwajibi العالم الحي القدير إلى سائر صفاته بمثابة حمل الشيء على الشيء. Ingekuwa sasa tutakaposema sisi tukiwa tunakusudia kuitolea maelezo dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah peke yake ndiye ambaye uwepo wake ni wa wajibu, au Allah ana elimu, au Allah ana uhai, au Allah ana uwezo, na sifa nyingine zote za Allah subhanahu wa ta'ala kuzitolea maelezo ingekuwa ni sawa sawa na kuzichukua sifa zote hizi kuzipachika katika dhati ya kitu kimoja, na hili ni jambo ambalo haliwezekani. Anasema walazimu batil, na kinachofahamika katika maneno haya ni batil. Haiwezekani iwe sifa zote hizi zina maana tofauti, iwe sifa ya kuona, sifa ya kusikia, sifa ya kusema, sifa ya uwezo, sifa ya elimu, zote hizi na dhati yake vyote ni kitu kimoja, ni mkorogano. Haiwezekani kabisa suala hili. Lianna hamla hadhihi sifat yufidu faidatan sahiha, kwa sababu sifa hizi zote kila moja kati yake zinaleta faida sahihi, yani zina maana, sio maana ya sifa nyingine, kila moja ina maana yake. Kwa hivyo anasema wa idha batula kaunuha nafsuhu taayyanat ziyadatu ala dhat, kwa vile imebatilika kuwa sifa hizi zote ni kitu kimoja pamoja na dhati, basi bila shaka yoyote itakuwa ni lazima kusema kwamba sifa hizi ziko juu ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataaqabahu al-adud was-sayyid biannahu la yazidu la yufidu illa ziyadata hadha al-mafhum. Wakairudi hoja hii As-Sayyid al-Jurjani na Al-Adud kwa kusema kwamba hoja hii haijaleta chochote isipokuwa kilichoonekana katika hoja hii ni kuiweka wazi hoja yetu tuliyoisema mwanzo kwamba dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake ni kitu kimoja. Wa amma ziyadatu ma sadaqa alayhi hadha almafhum ala haqiqati dhat fala yadulluhu hadha ad-dalil. Ama kusema kwamba ufahamu wa kila moja katika sifa hizi ukweli wake ni kwamba sifa hizi ziko juu ya dhati, jambo hili halifahamiki katika dalili hizi. Anasema naam, lau tusawwira mafhuma alwasfi wadhati ma'an bihaqiqatihima, ni kweli ingekuwa sifa hizi ziko juu ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ingewezekana kuleta taswira ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, kuziletea taswira ya uhakika wake, ingewezekana hivyo, hasala almatlub. Naam, ingekuwa ni kweli hivyo walivyosema, wa huwa ziyadatuha ala dhat, ingekuwa kweli sifa hizi ziko juu ya dhati. Walakin anna dhalika at-tasawwur alwasilu ila kunhi haqiqatihima, lakini utaileta vipi hiyo taswira ambayo itakuwezesha wewe kufikia kujua uhakika wa dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake? Hiyo ndiyo namna walivyojibu Al-Adud na As-Sayyid Al-Jurjani juu ya hii hoja ya pili. Na hoja ya tatu sitoizungumzia kwa sababu ni hii hoja ya pili tu imejirejea kwa namna nyingine. Kwa hivyo insha Allah tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine katika darsa ijayo. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.